Dr. Magufuli ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake ya kukagua miradi mbalimbali ikiwemo barabara zinazopanuliwa kwa ajili ya kupunguza msongamano, daraja la Kigamboni na mradi wa mabasi yaendao kasi, ambapo akiwa eneo la Mwembechai kwenye moja ya kituo cha mradi huo amesema mradi huo unagharimu shilingi bilioni 288, hivyo haiwezekani ushindwe kuendelea kwa sababu ya watu wachache.
Ya barabara ya Jet Corner Davis Corner, mtaona compensation tumelipa bilioni 19 wakati gharama bilioni 15.8, wakati gharama ya ujenzi wa barabara hiyo kilomita 10.3 ni bilioni 12.5. Tumeona kuna barabara nyingine hapo ya kutoka round about kwenda Yanga pale kilomita 2.7, cost ni bilioni 7, compensation tumelipa bilioni 3, lakini tumepelekwa mahakamani, kesi imekaa zaidi ya miaka miwili mitatu. Nimeshatoa maelekezo kwamba wao kwenye zile nyumba zilizopelekwa waliotupeleka mahakamani wazijenge, wazizungushie humo humo kwenye barabara, barabara imalizike, lakini zile nyumba zikae humo humo barabarani mpaka siku kesi itakapomalizika. Nina uhakika siku moja malori yatakosea njia, yatazigonga hizo nyumba, baadaye barabara litabaki kama kuwa kawaida. Lakini hatuingilii mahakamani, hatuingilii mahakama, wao wajenge wazizungushie.
Awali meneja mradi wa mabasi yaendao kasi upande wa TANROADS Bwana Barakaeli Mari akitoa taarifa ya mradi huo kwa Waziri Magufuli amesema kwa sasa umefikia hatua nzuri, huku akielezea baadhi ya changamoto zinazowakabili ikiwemo watu kuanza kuunganisha maji taka kwenye mitaro iliyochimbwa kwa ajili ya kupitisha maji ya mvua.
Mradi wa BRT una vituo vikuu, tunajenga vituo vikuu vya mabasi vitano, vituo vya mabasi vya kawaida 27 na vituo vidogo ambavyo tunaita vituo vya feeder stations 6. Tunajenga vile vile madaraja ya kuvuka kwa waenda kwa miguu matatu ambayo moja liko Kimara, lingine litakuwa Ubungo na lingine litakuwa Moroko.
Kwa upande wake meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam Bwana Ndiamukama Julius amesema barabara tano zitajengwa kwa kiwango cha lami mwaka huu kwa ajili ya kupunguza msongamano ambazo ni Kigogo Polisi hadi Tabata Dampo, Kinyerezi hadi Kifuru, Samaki hadi Goba, Goba hadi Mbezi na Kimara Baruti hadi Msewe, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwataka wakandarasi kutoa taarifa kwake pale wanapokwamishwa kwa namna moja na wananchi.
Tuna ya kwanza Tabata Dampo, ya pili Kinyerezi Kifuru, ya tatu ni Samaki Goba, inayofuata ni Goba Mbezi na nyingine ni Kimara Baruti Msewe.
Na zingine tulitangaza mwaka jana.
Ndio tulitangaza mwaka jana na
Ambazo tulitangaza ni
za mwaka jana ndio hizo tatu mheshimiwa.
Nataka kutoa tahadhari kwamba wale wote wanaofanya shughuli zao katika maeneo yasiyoruhusiwa yakiwemo haya ya mradi wa DART waache na waondoke mara moja. Hata hizi teksi tutawaambia manispaa wanaopaki teksi au gari lolote ni kufunga tu na breakdown kulipeleka mahala ambapo kama gari chakafu, kwa sababu liko mahala ambapo hapastahili kuwekwa hilo gari, linatucheleweshea mradi wetu huu ambao ni mradi muhimu kwa wananchi wa Dar es Salaam.